Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021-2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi, mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo. Pia mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.
Sana mwalimu.
Asante sana. Ni kweli tunaenda kwenye mchezo wa Dodoma, ni mchezo wa mwisho wa kufunga mwaka. Tunajua ugumu wa mechi hiyo. Sana sana tunajua ugumu wa kucheza na Dodoma. Ni timu yenyewe imeshakuwa na uzoefu kwenye ligi, ni timu ina mwalimu na uzoefu kwenye ligi. Na ni timu yenyewe wakati tunacheza naye inakuwa ngumu kufunga juu haifunguki sana. Lakini kwa hiyo yote tumejiandaa vizuri. Tumepitia mechi tumecheza nao mwaka jana, tumepitia mechi zenye wamecheza na sisi wenyewe tukapitia zenye tumecheza. Rekebisha vyenyewe vinatakiwa kurekebisha, na tuna imani kama kesho tumejiandaa vizuri kwa kusema tukuwe na performance nzuri uwanjani, na hiyo performance nzuri ndio itatutuma tutafute hizo pointi tatu. Ni kweli kuna muongezeko wa majeruhi. Juma Shabani ameumia kwenye mechi ya Biashara. Paka hivi hajafanya mazoezi. Tunangoja siku ya leo mazoezi ya mwisho juu tufanye assessment ya kwake, juu tuangalie kama tunaweza mtumia wala hatuwezi. Na gisi mnajua pia goalkeeper Djigui Diarra na yeye ameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa kwenye AFCON. Hiyo ni mchezaji mwingine mwenye hataonekana kwenye mechi ya kesho. Lakini tuna wachezaji wengi wazuri na tuna imani kama wenyewe watakuja kukamata nafasi zao na watafanya vizuri pia. Nikizani hiyo ni nabaki mazoezi ya leo kuangalia na pia kuangalia kama karatasi zake zimekamilika, process ya kwake imekamilika kwa kusema aruhusiwe kucheza. Kuna vitu viwili, kuna administration side ya transfer ya kwake na kuna pia kuangalia kama mchezaji anaweza akakuwa vizuri kucheza mechi ya kesho, lakini ni mchezaji mwenyewe amekuwa kwenye mwendelezo wa mechi sasa. Kwa hiyo hatuna shaka sana sana kwenye match fitness ya kwake wala awareness ya kwake juu ya mchezo. Tunataka tu tuangalie kama administration side ya transfer ya kwake itakamilika leo juu akuwe katika options zenye tunaweza kuwa nazo kesho. Ni kweli mechi mbili zinapita tumeconcede magoli za mapema, na hiyo kwa hii masiku ya mazoezi ni kitu chenye tumerudia eko. Hatusemi sio kosa la mtu wowote, lakini ni jukumu la timu nzima, ni jukumu la timu nzima kuhakikisha kama tunaingia uwanjani tuko fully focused, tuko fully concentrated kwa chenye kinaweza katokea, na naamini kama kitu kama hicho tumekitumika eko mwa hizi siku mbili kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye videos zenye tunafanya, na tuna imani kama hatutakuwa na surprise na bad surprises za hivyo. Naweza sema kama sisi tuna wachezaji wa kigeni 10 na Policies za TFF zina allowed kukuwa na wachezaji wa kigeni 12. Sasa hakuna haja ya kutoa mtu kwenye orodha na haujakamilisha idadi. Sasa kwa hiyo nawahakikishia kama hatatoka kwenye orodha ya wachezaji wa Young Africans kwenye msimu, na pia ni kweli tuko tunatafuta mchezaji wa kigeni mwenye anaweza kuja kutuongezea quality kwenye sana sana nafasi za mbele. Gisi tumesema mbele tunatafuta mchezaji mwenye anaweza kacheza pembeni, left or right, na hiyo lakini haihusu Yacouba kutolewa, hapana. Anaweza atakuja, atakuwa mchezaji wa 11. Policies hizi zinaruhusu, na tukiona kama ni mzuri zaidi ya wengine wenye tunao atasajiliwa, lakini hatutasajili mchezaji mwenye iko kama wenye tunao. Tunataka mchezaji mwenye ata add value, ata add changamoto kwenye kikosi chetu.
Ya, mwalimu, tumekuwa na utaratibu wa kutoa ofa ya kutuma salamu bila kulipia chochote, na bahati nzuri leo ofa imekudondokea. Watumie salamu washabiki wa Young Africans Sports Club.
Ni mechi ya mwisho ya kufunga mwaka. Tumekuwa nao kwenye wakati wote, wakati mgumu, wakati wa furaha. Sasa tunawaomba waje kwa wingi mechi ya kesho, tumalize mwaka mzuri, wapatie support wachezaji wetu, klabu yetu juu tumalize mwaka tuko vizuri, na pia nawatakia heri nzuri za sikukuu kwa mashabiki wote wa Young Africans, wananchi, nyinyi wanahabari wenye tumekuwa pamoja katika huu mwaka wote, na pia kwa Watanzania wote, bila kusahau Watanzania wote, nisiwishi wananchi tu, niishi Watanzania wote hata upande wa pili. Asante sana.